RAYVANNY star Bongo Flava huyu anatarajia kutoa Flowers 3. Of course amekuwa na mfululizo wa kutoa kama EP fulani hivi, au tunaweza tukasema mini album, yani kama album fulani ndogo ama ile ya kati. So amekuwa akiachia za hivyo, so unakuta zina nyimbo 8 au nyimbo 6, 5, 4. Sasa hivi hii hapa ina nyimbo 9 na anatarajia kuitoa hivi karibuni. So akaandika chagua wimbo wako bora mapema kabisa. Ni namba ngapi hapo? Kuna track kadhaa hapo, kuna Forever, kuna Habib, kuna Dance ambayo amemshirikisha Jay Melody, kuna Mtamu amemshirikisha Bahati, alafu kuna Mwambieni kamshirikisha Maki Voice msanii wake pale kwenye lebo ya NRM, lakini pia kuna namba 6 Mchepuko akiwa na Fina, alafu pia namba 7 ni My Baby, lakini pia namba 8 Nakupenda na namba 9 ni One Day Yes. So hizo ni track ambazo zinapatikana kwenye hiyo Flowers 3. Aha, sasa baada ya kupost hivyo watu mbalimbali wakaja kutoa machaguo ya wimbo ambao wanaupenda katika hizo ambazo wanatarajia kuwa pendwa kwao. Harmonize akawa ni miongoni mwa wasanii hao. Sasa kabla sijakwambia Harmonize alicomment nini, Bahati wa Kenya alisema wewe si unajua namba 4 balaa noma na nusu. Naona hii ndio hiyo ambayo imeshirikishwa Bahati, ndio maana akaja kuisifu hapo. Jay Melody akasema Dance, naona ambayo ameshirikishwa. Rayvanny pia akaja akasema makopa kopa hapo ya upendo na nini. Maki Voice akasema chui lile goma acha nikae kimya. Eliudi Samuel akasema hii One Day Yes imekaa vizuri zaidi kwa kweli. Ehe, safi kabisa. So hao ni walio comment. Sasa Harmonize alikuja akasemaje? Akasema my favorite singer Brosks. Aha, so ameonyesha upendo kwamba yeye ndio msanii wake anayempenda. Rayvanny ndo msanii ambaye anampenda sana. Ehe, ndio maana akasema my favorite singer. Rayvanny kiroho safi akaja kumjibu bless up Konde Boy, au sio? Mambo ni mazito, muda ni mchache, mambo ni mengi. Unajua kilichotokea basi ndio hicho, hakuna noma kati ya wawili hawa. Fresh kabisa, kiroho safi, watu wameshangaa kweli kweli. Ni kweli jamani, au Harmonize wameaki simu? Hawa walikuwa na beef hawa, wanasukumana sukumana na nini, imekwaje kwaje tena? Mwisho wa siku tunaona kiroho safi tu wana commentiana hivi na hakuna noma, kila mmoja anajali cha mwenzake, ndio kimeshangaza watu wengi kabisa kabisa. Bwana, subscribe hapo kaka Msasa Online, tuende kupa story nyingi zaidi, kwa sababu kuna mengi, yote ni kwa ajili yako tu. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye.